Wa Laxy TV, kama ambavyo unashuhudia shamla shamla na hamsha hamsha ya mashabiki wa Simba wakifurahia tukio ambalo wanaenda kulifanya muda si mrefu, ni kuelekea kwenye uchaguzi ambao utafanyika siku ya Jumapili, na leo ni kwenye ufunguzi wa rasimu ambayo itawaongoza viongozi kuelekea kwenye uchaguzi rasmi kabisa kutokea hapa kwenye tawi la Kijichi. Mashabiki wa Simba wanaenda kufanya tukio kubwa kabisa hapa kama wanafamilia ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Rasa Sylvester, lakini mwenzangu kwenye kamera anaitwa Inos Town. Mimi hapa nitakuwepo kwa ajili ya kukupa matukio yote ambayo yanaendelea. Tutayapata kupitia Laxy TV. Usiondoke na usikae mbali na Laxy TV.
Simba, Simba. Ndugu wanachama wenzangu wa Simba, kama ilivyo ada katika vikao vyetu, kabla hatujaanza kikao chetu cha leo ambacho ni cha kupitia na kuthibitisha rasimu ya kanuni zetu za tawi letu hili la Mtoni Kijichi, tungeanza kwanza kwa sala. Kwa hiyo naomba ustadhi mmoja kwa upande wa imani ya Kiislamu na mmoja kwa upande wa imani ya Kikristo waweze kujiandaa. Naomba ustadhi mmoja atuongozee sala ya ufunguzi. Taarifa fupi yenye viwango ambayo imetolewa na mwenyekiti wetu wa ujenzi. Mpaka sasa hivi kwa kweli Bwana Ngasa amefanya kazi kubwa na nzuri. Naomba mumpongeze. Baada ya kusema hayo, kama Bwana Ngasa alivyozungumza, mhandisi wetu, ni kwamba bado tuna kama 900,000 hivi tunatakiwa kwa ajili ya kukamilisha hizi shughuli hapa. Wanakijichi Simba ambao tuliojiandikisha na ambao tuko kwenye daftari letu tuko 175. Ni namba kubwa kwa sababu namba tu ya kufungua tawi tunatakiwa tusiwe pungufu ya 150. Lakini sisi tuko 175 na tunaamini kwamba bado watu wengi wapo na wataongezeka. Sasa katika watu 175, kwa umoja wetu tukiamua kwamba kila mtu atoe kiwango fulani cha pesa, tutakuwa tumeshakamilisha hizi shughuli bila kuumizana, jinsi ambavyo sasa hivi kuna watu wachache ambavyo wamekuwa wanachangishwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa ninatoa pendekezo 175 wetu muelewe, siku ya uzinduzi hapa patakuwa patoshi. Leo ni siku ambayo tumeitana wanakijichi, wanasimba wa Kijichi, ili tuweze kupitia kwa pamoja kanuni tulizojitengenezea za kuendesha shughuli zetu kwenye tawi letu. Na tukishakubaliana kwenye hizi kanuni zetu leo, tunategemea kwamba Jumapili ijayo tutafanya uchaguzi wa kuwa na viongozi wa kudumu wa kwenye tawi letu. Na baada ya hapo mambo mengine yataendelea kutokana na uongozi utakavyokuwa na mikakati yake kuendelea kufanya shughuli za klabu. Lazima tujue kwamba tuna jukumu kubwa. Kijichi tupo wengi ambao ni wapenzi wa Simba, lakini tulikuwa hatuonekani, hatuna mchango wa moja kwa moja kwenye klabu yetu mama ya Simba. Starehe yoyote au furaha yoyote ina gharama. Sisi tunatakiwa pia tuwe sehemu ya mafanikio ambayo Simba inayapata. Kwa hiyo ndio wazo lililofanya tuwe na sehemu ambayo wana Simba tunaweza kukutana kwa pamoja, tukapanga mikakati yetu na kwa namna gani ambavyo tunaweza kushiriki kwa pamoja kusaidia maendeleo ya klabu yetu pamoja na maendeleo ya wanachama mmoja mmoja wa Simba walioko Kijichi. Sasa baada ya kusema hayo machache, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa ujenzi ambaye ndiye kwa kiasi kikubwa mnaona shughuli iliyoko hapa mbele imesimamiwa na injinia Mhandisi Ngasa. Kwa hiyo namuomba Mhandisi Ngasa asimame atupe taarifa fupi ya ujenzi.
Uko mbele yetu. Ujenzi wetu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii mbele tunayoiona na kilichopo hapo.
Sehemu ya pili tumeigawa ni kwenye ofisi. Kulingana na nguvu tuliokuwa nayo kwa wakati huo, tuliona kwanza tuweke base kwenye shina, yaani kwenye utambulisho wetu, kwamba utambulisho wetu ndio huu hapa. Utambulisho wetu ndio huu hapo unaouona ukipita kokote kule. Tuliamua tutengeneze shina la tofauti na la mfano na la kiwango. Hii yote ilitokana na wanasimba wenyewe kwa nguvu zao. Tulikamatana mashati sana. Nafikiri wengine wametoa jasho mpaka basi. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kufanikisha tu kwamba tufanikiwe, tusikwame. Kwa ufupi, kwa hilo shina hapo mnaloliona limegharimu kama 866,000 mpaka linasimama. Na mpaka hapo tulipo hakuna anayetudai. Japokuwa kuna vitu hatujavimaliza, maana yetu tunataka kwamba hii structure ya mbele hapa iwe na muonekano wa tofauti. Huku unaona kama ngazi ngazi hizi sio ngazi, au ni majukwaa ya kukaa. Kama uwanja wa shamba la bibi kule mlishai kwenda, unajua zile yale majukwaa yalivyo, na sisi tunataka tutengeneze kwa mtindo huu hapo. Upande huu huku kunaonekana hakueleweki, lakini kuna umbo lake hapo linakuja vizuri tu, ambao na lenyewe litaleta test ya eneo hili hapa. Tukimalizana na hicho, tutakuja kwenye ofisi. Ofisi hapa, plani yetu ni kutengeneza ofisi moja nzuri ya kisasa, kwa sababu tunataka tufanye ni eneo la biashara pia. Kwa hiyo tutatengeneza kitu kinachoendana na biashara. Ila kwa sasa hivi focus yetu ilikuwa kwamba tujitambulishe kwa kuonekana hapo tulipo na nini kinachoendelea. Kwa hiyo kwa shina tu hapo, ili tukae sawa hapo, tuna upungufu. Yaani tumechangishana mpaka tumefika mahali sasa tunaogopana. Tuna upungufu wa 900,000 kama na 80. Tukiipata ile 980,000, hii structure hapa mbele inakuwa imekamilika kwa testi ambayo tunaitaka sisi.
Kwenye akaunti yako isiyopungua kati ya 22,000. Ndio. 22,000 iwe kwenye akaunti. Lakini mimi ninavyofikiri kanuni ambayo inazungumzwa hapa, nafikiri ilikuwa inazingatia jitihada za watu mbalimbali ambazo wamezifanya kutengeneza hapa mpaka palipofikia hapa. Kwa hiyo hii michango ambayo tunaendelea kuchangishana yote itakuwa taken into account. Kama ulitoa shilingi 5,000, 10,000, elfu ngapi, itakwenda mpaka time ya mwisho. Wakati tunapofanya registration, tunaanza mchakato ule wa kuleta kadi, tutaangalia at least kila mtu awe amechanga kiwango fulani cha pesa. Sasa ndio hapo walipokuwa wamependekeza kwamba hicho kiwango kwa kila mtu atakayekuwa sasa wakati huo wa kupewa kadi awe ameshafikisha 50,000 katika kuchangia. Lakini ni kitu ambacho kinazungumzika, ninyi wenyewe kama wanachama mnaweza mkazungumza kama hiyo 50 ni nyingi au ni ndogo, mnaweza mkazungumzia hapa, lakini idea ndio ilikuwa hiyo.
Simba. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu kidogo kwenye hizi rasimu za kanuni, kwamba tunapotengeneza kanuni leo ina maana kwamba zitaendelea kuwa hivyo. Leo tupo Kijichi, lakini kuna wakati tutaondoka Kijichi, lakini tawi letu halitakufa. Tawi litaendelea kuwepo. Tunaongelea kuna watu wengine ambao watakaokuja baadaye, si ndio? Hao watu watakaokuja baadaye tayari tumeshasimamisha tawi. Je, wataingia pasipokuwa na kitu chochote? Yani kwa sababu tu ni shabiki wa Simba basi anakuja tu kuingia, hata angalia nguvu za wengine ambao walifanya hiyo kazi kabla ya kusimama hilo tawi. Kwa hiyo lazima tuweke kitu ambacho mtu atakayekuwa anakuja kujiunga lazima ajue kwamba najiunga pale kwa kiasi fulani. Si kama tunaelewana. Tunaweza tukawa tunaongelea sisi leo hapa tumechanga fedha zetu, lakini tumetumia jitihada kubwa kuweza kusimamisha hili tawi. Kuna wengine anakuja tayari tawi limeshasimama. Je, hao watu tutawaingiza tu kama wanavyoingia? Lazima tuwe na kiwango cha hata watu wakija baadaye waone kwamba kuna jitihada zilifanyika. Kwa hiyo lazima tuondoke na kitu ambacho kitatuongoza hata baadaye wakati sisi hatupo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo lazima tupange kiwango, kama ni hicho 50,000 au kama kutakuwa na zaidi ya hapo tupange hapa, ndio tukitoka kuandika maki zimepita. Tusichanganye nafikiri kwenye kujiunga na kupata zile kadi. Hii
Angetoa 5,000 tu, 5,000 au 6,000. Kila mtu angetoa 6,000 6. 6,000 kwa watu 175 tunapata shilingi ngapi mzee wangu? 1,050,000. Sisi tunahitaji 900,000 na kitu hivi. 980,000, si ndio? Kila mwanachama wa Simba aliyejiandikisha kwenye daftari letu akijitahidi akatoa mchango wa shilingi 6,000, jukumu hili tutakuwa tumelikamilisha. Lakini vile vile ninaomba kwa wale ambao watakuwa na uwezo zaidi, hicho ni kiwango cha chini. Wale ambao mtakuwa na uwezo zaidi, hata ukiniachia Msimbazi sio tatizo. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba tunaangalia maendeleo ya timu yetu na kuhakikisha kwamba tawi letu linakuwa limekamilisha ile mipango ambayo tumejipangia.
Hairuhusiwi kutumia nembo wala jina la tawi la Simba Sports Club Kijichi kufanyia biashara au kuchangisha fedha kwa kujiingizia kipato chako binafsi.
Imepita.
Namba 4, kila mwanachama anatakiwa kujitoa kwa moyo katika kuboresha na kuendeleza ustawi wa tawi na wanachama wake. Namba 5, kuwa na msimamo thabiti katika kulinda maslahi ya wanachama na mali ya tawi.
Safi.
Namba 6, geuzeni karatasi namba 6. Kuhudhuria vikao halali vya tawi vitakavyoitishwa na viongozi kwa wakati uliopangwa. Maana hapa lazima tuelewane, maana kuna vikao visivyo halali, hivyo vitakuwa havitambuliki ndani ya tawi. Maoni yote, ushauri hapa. Namba 7, kutambua kuwa nguvu ya tawi la Simba Sports Club Mtoni Kijichi itatokana na juhudi zako au juhudi zake mwanachama katika kukuza umoja na mshikamano. Imepita eh? Nashukuru sana. Sasa tunakuja tahadhari hiyo. Hii ni tahadhari imewekwa. Mambo yanayoweza kupoteza wanachama wako kwa sasa katika tawi la Simba Sports Club Mtoni Kijichi. Hapa tuzingatie. Maana usije kusema mtu fulani kanifukuza, hapana, kanuni. Ndio tutanyoshana kwa kanuni tu. Namba 1, kutokamilisha mchango kwa muda uliowekwa bila sababu za msingi zitakazoamriwa na wanachama kwenye vikao halali.
Imepita hiyo. Imepita hiyo.
Hapo vipi? Mbona
Imepita hiyo.
mbona mcheki? Namba 2, wizi wa mali ya tawi la Simba Sports Club Mtoni Kijichi. Hiyo kibainika haina discussion. Kikao kinakuwa na maamuzi ya kukufuta moja kwa moja. Namba 3, ugomvi kwa wanachama wenzako.
Imepita hiyo.
Hapa tuhitaji mabouncer jamani. Kama wewe una nguvu nyingi nenda upande wapi?
Jangwani hapo.
Namba 4, chuki na majungu yatakayothibitishwa kwenye vikao halali vya wanachama, wewe utakuwa huna nafasi tena. Majungu majungu kwenye tawi hatuhitaji.
Imekwisha hiyo.
Namba 5, hii kwenda kinyume na kanuni zilizowekwa za wanachama wa tawi la Simba Sports Club Mtoni Kijichi. Zile kanuni zilizosoma zile, ukikiuka unakuwa unawajibika aidha kujibia au kufukuzwa wanachama. Kabla ya yote, naomba niwasimamishe kamati tuliyopewa jukumu hili, wajumbe wenzangu, mwatambue. Naomba tukianza na upande wangu wa kushoto.
Simba. Simba. Haya bwana Michael. Simba. Tuna historia tu fupi ya uanzishaji wa tawi letu. Tawi letu tulianza kufanya taratibu za kuzindua ili tawi mwezi wa 5 mwaka huu, Tukiwa na wajumbe 54, lakini kulikuwa kuna waasisi kati yao watu 54. Waasisi walikuwa wako 10 katika watu 54. Kwa kwenye nguvu zetu tukashirikiana na mwenyekiti na baadhi ya waasisi kwenye kukirekebisha hiki kitu. Lakini kila siku zilizokuwa zinazidi kwenda, kwa kuwa wana Simba Kijichi wako wengi, basi tuendelea kuhamasishana na mpaka leo hii kola ya tawi letu lina watu 175. Historia fupi ya tawi letu. Lakini kwenye mwanzo kabisa wa waasisi kulikuwa kuna Mr. Jongo ambaye alikuwa kama mzee, ni mzee wetu kwenye tawi. Kulikuwa kuna Bwana Paulo, kuna Bwana Mateo, kuna Bwana Michael na mwenyekiti mwenyewe na mimi nilosimama hapa na Bwana Juma. Hawa ni watu wa kwanza walioanza kuchangia mawazo yao kwenye kulifungua ili tawi. Kwa tunashukuru kwa uitikio, na kwenye uitikio kuna changamoto, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuzivuka hizo changamoto na mpaka leo hii tunakwenda kutimiza lengo letu. Sisi tuliokuwepo ni wenye viti, ni viongozi wa muda. Tunaelekea kwenye kuandaa rasimu na katibu na nini na katiba sore na katiba, twende kufanya uchaguzi, tuwe sasa na viongozi waliochaguliwa na wanachama wote wa tawi hili. Lakini nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia wajumbe kwamba ni tawi lenye watu makini, ni tawi lenye watu wenye uhitaji wa maendeleo, ni tawi lina wenye watu wenye uchungu na Simba. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha hayo ndani ya kipindi hichi kifupi toka mwezi wa 5 mpaka leo hii. Shuhuda mnaona hiki kitu kilichofanyika hapa na hicho kilichofanyika hapo nyuma. Hiyo hapo ni ofisi, ili hapa ni shina. Kwa wale wote ambao ndo leo wanafika, basi tunawakaribisha sana. Tunahitaji mchango wenu wa mawazo, tunahitaji mchango wenu wa hali na mali. Karibuni sana.
Simba. Kiukweli wanakijichi mmehamasika sana. Nimeona watu baada ya kutajwa ile 6,000 watu wameamka kama mvua kumkimbilia Mwakazina na kufanikisha hilo. Lakini labda niseme kitu kimoja, narudi kidogo nyuma. Kuna blow pale kuna vitu aliviongea. Yaani alisema kwa nini isitoke tathmini yote ya jengo na nini. Siku zote mtu akiona mzigo unamuelemea ukimbia. Yaani kwa ile kauli aliyosema alikuwa anataka wengine waliokuwa wamejaribu kutaka kuweza wakimbie. Ndio maana leo unaona watu wanaweka hela kwenye vibubu, unaona watu wanacheza mchezo. Ina maana mtu unakula mate yako hayo hayo, lakini haina nini. Hii yote ni kwa ajili ya kidogo kidogo. Na ujenzi siku zote mimi nina hakika ujenzi wa kimaskini kidogo. Yaani ni unakwenda kidogo kidogo, alafu baadaye unakuja kujishangaa nimefikaje pale. Hiyo gharama iliyotajwa watu wote wanashangaa. Angeambiwa kila mtu atoe laki laki hapa, akifika nyumbani labda kama ana mkewe ana mumewe, akimshauri hata achana nayo mambo. Yaani ni lazima mtu atakata tamaa tu. Lakini hapa imekuja hiyo hela sio ndogo, 980,000, si ndio? Si ndio? Sio ndogo hiyo, nyingi sana. Lakini imepigwa hesabu 6,000 tu, na nimeona watu wanahamasika wanatoa. Sasa ukiunganisha na kule watu watakimbia, lakini endapo litakapotimia hapa jukwaa mambo yakawa mazuri, basi kule ikitajwa 10,000 10,000 kila mtu atakuwa wa kwanza. Na hakika kwa spidi hii mloanzisha, nadhani hadi Simba Day hapa patakuwa mwemwele mwemwele, patawaka patawaka sana. Mkazi wowote wa Kijichi akaribishwe, ila hali awe mwana Simba. Uhamasishaji ukiwa mkubwa, na hakika hata tano mnaweza mkashangaa gari bwana tano zishajaa na kuna zingine zinatakiwa ziongezeke. Hapa patakapojaa sidhani kama mtu anashindwa kutoa 2,000 kwenda uwanjani na kurudi. Sidhani kama kuna mtu anashindwa.
Sasa unaweza ukashangaa ukapata watu 500 Kijichi. Wana Simba wako wengi sana Kijichi. Wapo kule wekundu wa mgeni nani huko wapi, wote wapo Kijichi, wana Simba wako wengi. Kwa hiyo na hakika mambo yakiendelea hivi tutakuwa vizuri. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, naomba labda tuendelee tu. Pasi milioni. Simba Nyatiwi, karibu.
Simba, Simba, Simba. Yote kwa yote, kwanza wana Simba wenzangu, nachoombeni sana sana, ujue slogan ya Simba sisi nguvu moja, alafu tumtangulize sana Mungu mbele. Unajua Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa wenyewe wana kijiji wote, yani Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo mwekeni Mungu mbele. La pili, pendaneni sana, mtafanikiwa mbele ya safari. Mimi sina wasiwasi, nafikiri kamfatua mdogo mdogo, mtaona zetu yule mdogo mdogo, kama tuondoke, lakini ndio tunaondoka. Tusiwe na wasiwasi aina yote, tusiwe na pressure aina yote. Viongozi wetu wanatutafutia timu ya kumfunga heli hali nyumbani kwake. Na mwana Simba yote sisi tena hatutaki tena ile siku kwamba tunaingia kwenye robo robo, hapana. Sisi tunataka nusu finali aiza finali. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi aina yote. Sisi Simba ndio wazee wa aeroplane. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwa wale mwezi njiwa, tuko pamoja.
Relax, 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 relax.
Bwana leo kagoma kabisa. Simba. Simba. Jamani. Simba. Jamani. Simba kila anayemchukua ujue ni mtu makini na tunamjua huyu mchezaji mzuri. Abibu Kiombo ni mtoto wetu. Abibu Kiombo ni mtoto wetu kama alivyokuwa Sopu, kama alivyokuwa Ndemla, kama wale wote watoto wetu sisi. Kwa tunawapeleka wakakomae, wakishakomaa tunawarudisha nyumbani. Kwa wanaombeza Sopu basi wajue, wanaombeza nani Kiombo basi wajue ile ni mashine na itakuja kuzilika uwanjani. Hatusajili vijeba sisi. Sisi tunasajili watu tunaowajua. Simba. Kuna watu wamemsajili Mzabia.